Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Egerton Profesa Issac Kibwage ametangaza kuwa muungano wa wahadhiri utahusishwa kwenye hatua ya kuwapiga kalamu wafanyikazi wa chuo hicho. Akizungumza kwenye kikao maalum na wafanyikazi zaidi ya 900 hii leo, Profesa Kibwage amefichua kuwa kutokana na ukosefu wa fedha kutoka kwa serikali kumelazimu usimamizi wa chuo hicho kufanya uamuzi huo. Aidha, Kibwage amesema kuwa kozi tofauti ambazo hazina wanafunzi wengi waliosajili zimesimamishwa na wahadhiri hao watapewa fursa ya kutafuta ajira.
The issues have been fully worked out, identified. Your unions will be communicated to officially, and then it will depend whether the government gives us money or it doesn't do what? Doesn't give us money to retrench you. But from that time on, those who normally don't work, then you see we have a problem. And as I've said, it affects people from grade 1 to grade 15. So even a professor can be retrenched, the way a cleaner can be retrenched.